So kama ndo kwanza unaingia na sisi hapa ndo kwanza tunatia nanga, si ndio?
Mhm.
Safari tunatarajia kuianza hivi punde hapa. Mawimbi hayatakuwa makali sana kwa sababu 14 ndo ambaye anaongoza ile gurudumu la burudani.
Mm.
Hope mawimbi yatakuwa ya kawaida sana. So kama kuna rafiki yako au kuna mpenzi wako ambaye anatamani kutusikiliza sasa hivi, wewe mpigie tu simu, mwambie bwana ni muda wa Love Cruise sasa hivi. Tuko hapa mpaka saa 6 kamili za usiku tukizungumza mengi, tukijadili mengi, na tukimaliza yale machache ambayo yanasumbua zaidi kwenye haya mahusiano ambayo tunakuwa nayo.
Mm.
Kule Instagram mimi napatikana kama Amney Amney.
Nelly Popa.
DJ 14 anapatikana kama DJ 14.
Mm.
Yeah, kama nilivyokuambia hapa. Leo bwana tunazungumzia kuhusiana na ex anaweza kuwa rafiki wa kweli bila kuharibu mahusiano mapya.
Mhm.
Mbona unaguna?
Ah. Niseme nini mimi amne? Mimi na ex tena.
Ya, tunataka kujua kwamba ex anaweza kuwa rafiki wa kweli bila kuharibu mahusiano yako mapya.
Mm.
Unaweza kutuambia kupitia 0695684111 na mambo yanakuwa vizuri. Kama wewe ex wako alishawahi kuleta visanga, unaweza pia kutuambia.
Nataka tupate maoni kwa Love Cruisers tujue kwanza hii ni aje.
Maana tusije tukajaribu, unaambiwa don't try at home, tukashangaa tumedondokea pua.
Ai.
Kwa hiyo tunataka watu wenye experience kabisa. Kama mtu alishawahi kuwa na ex wako ambaye mkaendelea kuwa washikaji bila kuleta madhara yoyote kwenye penzi lako jipya, tuambie.
Ila kwa nini ex lakini? Kwa nini ex?
Kwa sababu watu si wanawa entertain sana.
Katika wale watu wote umeona mbakishe ex.
Wanakuwaga na misaada hawa. Dakika za jioni wanasaidia sana.
Msaada gani? Yeah. Ngoja siku msaidiane vyote. Yeah.
Watu wanasaidiana sana humu. Kwa hiyo ma ex nao wana nafasi zao za misaada.
Okay. Tutaona. Love Cruisers tuambieni, tuambie kupitia hizo namba mlizotaja hapo. Kwa upande wako wewe unaonaje hili swala, ex anaweza kuwa rafiki wa kweli bila kuharibu mahusiano mapya? Kuna wale ambao wanaweza kuvumilia, kuna wale ambao wakishaachana ni wameachana, historia haiwezi tena kuwa, kwa hiyo mnabaki tu kuwa kama marafiki. Hongereni kwa nyinyi mnaoweza kufanya hivyo.
Yeah.
Na kuna wale ambao mimi ukishakuwa ex, it is what it is. Kila kitu ni ex.
Kila mtu akae upande wake, si ndio?
Aha. Tuambizane sasa.
Jumatano hii na unaweza kuconnect au kuwasiliana na sisi kupitia 0695684111, si ndio? Na kwa wewe ambao unatamani kututazama, tuko live kupitia YouTube pia unaweza kutupata huko.
Yeah.
Nenda pale andika Crown Media pale YouTube na utatukuta tuko hapo tumejaa tele. So wa kwanza anasema anaitwa Rahma kutokea Zanzibar. Kwa upande wangu ex siwezi kujenga naye mazoea kwa sababu unaweza ukaruhusu mwisho wa siku akakuharibia. Mimi tukiachana ndo basi, hakuna kujenga mazoea na ex. Na wapenda jamani hapo mjengoni.
Okay.
Anasema ni kweli ex anafaidi kwangu, lakini ana faida kwangu, lakini sijajua kwa wengine kwa sababu ex wangu huwa tunapeana plani za maisha, tunaishi vipi na mafanikio nimeyaona tayari. Kwa majina naitwa Andrew kutokea Bunjubi.
Plani gani hizo intro?
Anasema mimi ninaitwa Kanali Mambo. Ex ukiwa naye maendeleo mazuri kuliko zamani anakuharibia. Ex akiona maendeleo mazuri kuliko zamani anaamua kukuharibia.
Kuliko zamani.
Anasema habari za hapo studio jamani, na enjoy sana kuwasikiliza na wapenda sana. Na naombeni kuuliza, mimi na mpenzi wangu nipo naye kwenye mahusiano miaka 2, hajawahi kunihudumia kwa chochote ila ana wivu sana juu yangu. Je, huo wivu ni roho mbaya au ndo napendwa sana? Naombeni kujua hiyo wivu inahusiana na nini wakati hanihudumii. Niite Kaleni kutokea Kigamboni. Karen huyo.
Karen kutokea Kigamboni. Wivu si ni mpenzi wake?
Of course lazima awe na wivu.
Unajua wivu mpaka uhudumiwe.
Wivu sio lazima uhudumiwe. Hata bila, unajua mtu anaweza akawa na sio mpenzi wako, unampenda sio mpenzi wako, na ukamuona ukaona wivu akisimama na mtu.
Sasa huo ni nini? Huo uchawi huo?
Sasa wewe unampenda yule pale, umemwona akasimama na mtu, utaona wivu.
Au ugonjwa? Unanipenda lakini sio mpenzi wako.
Inawezekana pia.
Okay.
Ehe. Nachomaanisha ni kwamba haijalishi eti kwamba mpaka akuhudumie ndo aweze kuwa na wivu na wewe. Hapana, vyovyote vile. Yeye ni mpenzi wako, kwa hiyo lazima tu atakuwa na wivu na wewe. Tena bahati nzuri hata ameweza kuonesha wivu, wengine hawaoneshi kwamba anakupenda. Kwenye huduma hapo ongea naye. Ila siku hizi naona kama huduma imekuwa priority.
Kila mtu lazima aingie kwenye mahusiano akiwa anahudumiwa.
Kwani ni lazima kuhudumiwa?
Tuwaulize wao kwanza.
Eti ni lazima ukiingia kwenye mahusiano uhudumiwe? We mwanadada.
Wewe unaonaje, ni lazima au sio lazima?
Mimi sio mwanadada.
Sio mwanadada, lakini unaodhani ni lazima ukiingia kwenye mahusiano umhudumie mtu?
Sio lazima.
That's.
Na ni lazima pia.
Kwa hiyo tusimame wapi? Kwenye ulazima au sio lazima?
Mimi sitaki jibu langu ndo lishikilie. Nauliza Love Cruisers ili waweze kusema. Wao wakishasema si ndio tutasema ya kwetu.
Yeah.
Si ndio?
Anasema naitwa Musa Kajembe kutokea Mashewa, Tanga. Haiwezekani ex wako kuwa rafiki yako, maana ataharibu ndoa yako au mahusiano.
Kabisa.
Anasema hai hapo mjengoni, naitwa Lightness nikiwa Zanzibar. Kwangu mimi ex hawezi kuwa rafiki kwa sababu wengi wao ni waharibifu kabisa.
Au kumbe wanajua kinachoendelea.
Anaitwa Hasani Kajembe kutokea Tanga. Anasema mimi nikishaachana na mwanamke siwezi kuwa na urafiki naye tena, lakini ni kwa mawazo yangu tu.
Yeah.
Okay, anasema habari dada Amni, naitwa Nurat kutokea Salasala. Ex wangu alishawahi kuniharibia mahusiano zaidi ya mara mbili. Yaani sitamani hata kumuona tena kwa alio nifanyia, sitaki hata kumuona. Anasema Dr. Nelly una sauti nzuri.
Asante.
Anasema naitwa Farida kutokea Tandika, sio sawa ex kuwa rafiki. Anaitwa Maria huyu kutokea Madale, anasema ex sio wa kumzoea, anakuacha ukipendeza tu anaanza kukusumbua, kwa hiyo huwezi kuwa na urafiki naye. Anasema ndio anaweza jamani, maana hata kuwa kama marafiki tu kwangu nisome kama Jace Wapugu. Anasema anaitwa Brianna kutokea Mabibo, X ni X na ndio maana akaitwa X. So akiondoka kwenye maisha yangu hawezi kuwa rafiki yangu bana, zaidi kama nikitaka aniharibie tu.
Yeah. X ni X.
Ndio.
Ya bana, kama mtu mlishawahi kuwa kwenye mahusiano mkaachana, what is keeping you together?
Ndio. Friendship.
Friendship, what kind of friendship?
Hii ya mambo vipi? Unaendeleaje Amni?
Ndio inawezekana Amne, kwamba unakuwa na ex ambaye anakuwa rafiki yako na mahusiano yenu wewe huku hivi yanaendelea vizuri, na wewe na urafiki na ex wako ukaendelea vizuri.
Yeah.
Inawezekana, lakini ni kwa asilimia ndogo sana, sio kubwa.
Yeah.
Na hizo asilimia ndogo zinakuja kutokana na mipaka ambayo itaweza kufikika, si ndio? Let's say kama kuna mipaka iliyo wazi, si ndio? Kama kuna mipaka ambayo inaheshimiwa, unajua kabisa huyu tulikuwa wapenzi kipindi fulani, lakini sasa hivi sio wapenzi, tuko kwenye stage ya urafiki. Kwa hiyo natakiwa ni mtreat kama rafiki.
Nikimuona amesimama na mtu huko, wivu usiwepo. Nikiwa naongea naye nisiongee naye kimahaba, si ndio?
Ndio, yeah.
Mipaka iwepo. Nikiwa namuona yuko na mpenzi wake iwe, yani kuna namna mipaka iwepo. Sasa na hicho kitu ambacho ni kigumu, mipaka inaweza ikawepo kwa muda tu,
Okay.
you get, kwa muda. Kuna dada hapa hivi amesema kwamba atataka kuone ukiwa umeharibikiwa, ila ukianza kujipata roho inaanza kumuuma.
Umeharibikiwa. Inaanza kumuuma hiyo.
Sasa wewe nani anataka kumuona adui yake anafanikiwa? Keep your enemies close.
Haki ya Mungu.
Ndio hiyo. Kwa hiyo ex wako bana hataki kuwepo bana.
Hataki kuwa rafiki.
Mfahamianeni tu, julianeni hali, mkishajuliana hali kila mtu aende huko. Na hata hali kwa nini mjuliane?
Sasa unavyosema hivyo hata hali kwa nini wajuliane sasa? Yaani kwani si watu wanaweza kuwa marafiki tu bila kuwepo kwa hisia?
Hisi. Kwa nini sasa urafiki bila hisia? Ni nini hiyo?
Eh?
Inawezekana?
Yaani mtu na ex wake so wanaweza kuwa washikaji bila kuweka hisia.
Okay. Sawa. Ni marafiki bila hisia. Inaendaje? Nipe mfano hata mmoja wa urafiki bila hisia.
Si ya kusalimiana, kujuliana hali, kuconnectiana kwenye nani, kwenye fursa za riziki 1 2 3.
Mpaka unaenda kumjulia hali.
Bwana fulani, unajua kitu fulani ulivyokuwa unafanya sio? Kuna mtu hapa nimempata, anatafuta mtu wa aina yako na nimeona wewe unafaa kabisa, kwa hiyo nimeamua kumpa namba yako. Akikucheki fresh.
Fresh. Pio.
Usishangae kwamba kwa nini amekucheki au akatoa wapi namba, mimi ndo nimempa.
Asa huo sio urafiki.
Huo ni nini?
Hamna urafiki hapo. Yaani hapo ni kama vile wamekupa mchongo wa kazi umepotea. Kwani keki?
Yaani kwa sababu mimi na yeye tuna urafiki, yani tunawasiliana mara kwa mara, like vipi unaendeleaje, uko vipi na nini.
Ndio maana nakwambiaje amne. Unasikia? Ndio maana nakwambiaje.
Yeah.
Huo urafiki wa bila hisia ni upi? Mpaka nakujulia hali ni kwamba na hisia. I felt something like natamani nijue huyu ameamkaje. Si ndio? Anaendeleaje? Haya. Umeamka vibaya au labda leo siku yangu ofisini iko imeenda vibaya. Sasa ukishaniambia imeenda vibaya unategemea nini? Si nianze kuuliza, tuanze ku make a conversation, si ndio? All that is feelings. It's easy to get back to where you were.
Lakini kuna watu wana misimamo popa.
Kwa nini sasa tuanze kutempt? Kwa nini tuanze kuingia kwenye nanili temptations?
Kuna watu walikuwa wapenzi baada ya kuwa marafiki. Kwa hiyo wameachisha mahusiano, wamerudi kwenye ule urafiki ambao walikuwa nao mwanzo. Na wao pia kwa upande wao inakuwaje hao?
Walikuwa marafiki kabla ya kuwa wapenzi, si ndio?
Kwa wapenzi. Yeah.
Ni ngumu. Ni ngumu amni, trust me. Mnaweza mkawa mnafanya hapa tu ili watu waone, au nyewe wenyewe mkawa mnahisi like it's working, lakini ikaja ikatokea spark kidogo tu hivi. Kwa mfano let's say petroli, si ndio? Ipo tu hapo hivyo, harufu ipo. Ikatokea cheche kidogo tu, story imeisha, si ndio? Ndio kama iko kinachoendelea hapo. Urafiki wako wewe na ex hiyo ni petroli.
Okay.
Hisia ndio zile cheche mazee. Mkijichanganya ni swala la muda tu.
Wewe ambao unatusikiliza sasa hivi, natamani utuambie kupitia 0695 684 111, na kwa ambao unatazama kupitia YouTube live pia unaweza kucomment hapo kwamba utajisikiaje ambapo mpenzi wako akakwambia kwamba yeye bado ana mawasiliano mazuri kabisa na ex wake.
Unahisi watakuwa bado hamna hisia za kimapenzi baina yao wawili?
Popa, kwa nini kuna hisia za kimapenzi? Wao wameshakwambia wana hisia za kirafiki.
Sasa si ni my ex?
What do you think about hayo mahusiano?
They are lovers. Mimi ngoja nikwambie amne, mimi watu wameshakuwa wapenzi, it's not easy to get back from that.
Why?
Yaani mimi niwe rafiki wa ex wangu? How? It's not easy. Yaani tusitumie neno rafiki, tutafute neno lingine tofauti na rafiki.
Kama
Tutafute tu jina lingine ambalo mimi nashindwa hata niliprocess jina gani hapa.
sasa kama wewe unashindwa kuliprocess.
Ila urafiki, Ni wachache sana, kwenye 100% ni wachache sana wanaweza kutoboa, sababu ziko nyingi.
Kwamba ambao wanaweza kutoboa.
Kama hiyo ya kwanza nimekuambia mipaka, kuna kama kutakuwa hakuna hisia za kimapenzi amne, you are my ex.
Aha. Mhm.
Kwa mfano wewe hapo hivyo, si ndio ex wangu?
Ndio. Mhm.
Sasa imagine eti tuko marafiki, mimi nikae nianze kuangalia ni huyu mtoto sasa hivi sio wa kwangu.
Ah. Sasa huu ndo ubaya kwamba ehe.
Hapo afu mimi ndo niliyezingua sasa hapa, nini nilipambana niweze kuweka sawa, afu ukasema labda tuwe marafiki.
Tubaki tu washikaji.
Tumeamua kuwa marafiki, poa.
Mm.
Kwa nikiangalia da, mambo ana enjoy, sio mimi. Afu eti wewe unaniita mimi rafiki, kwa nini eti kisa ukiongea na simu na mimi unaniita mwanangu? Sasa niambie mshikaji wangu, unaona fresh nini? Kumbe mwenzako anafanya timing.
Mm.
Ni swala la muda, ni hisia hizo amne.
Mhm.
Kwa it's really hard.
Okay.
Sasa na hiyo ya pili eti kwamba do you still have those feelings?
Aha.
Hisia za kimapenzi bado zipo? Kama bado zipo, get out of there.
Mm. Ni hatari zaidi, si ndio?
It's dangerous.
Sasa nakuuliza wewe kwa sasa hivi, kwa sababu wewe ndio umeonekana umekuwa mbishi sasa kwenye hili swala, hutaki masala ya urafiki kabisa na ma ex. Wewe sasa kwenye mahusiano yako, trust ambayo uko nayo kwa mpenzi wako inaweza kuruhusu ex wake na mpenzi wako kuwa rafiki yake na wewe bila kudhani kwamba kuna chochote kinachoendelea?
Trust nilionayo kwake.
Mm.
Trust nilionayo kwa huyo, kwamba eti niruhusu ex wake.
Mm.
Mimi kwanza ukiwa mpenzi wangu, stories za ex wako sitaki kuzisikia.
Mm. Kwa nini?
Yeah, I know. I know that habit. Tabia za kuruhusu ma ex wao wanaongea na tena unajua kuna hizi tabia wanasema like sijui ni muda sana ndo tulikuwaga wapenzi. Unanielewa?
Mhm.
Labda ilikuwaga kipindi labda tuko shule, sijui tuko wapi. Kwamba sasa hivi hamna. Ni swala la muda tu, mtaanza kukumbushiana, wataanza kupiga story, wanaanza kukumbushia hivi hivi, unajua sisi ilikuwa inatakiwa iwe for life we.
Kwa hiyo kwa mfano wale ambao labda walishakuaga na hayo mahusiano ya kuitana baby baby wakiwa labda O level, si ndio? Kwamba hata sasa hivi wakikutana wanaweza kukumbushia mambo ya O level na ika work out.
It's easy. Yeah, it's easy. It works. Mmekutana wote sasa hivi wote mmenona, everyone is good, okay? Amne.
Au mimi trust yangu ni kubwa sana kwa watu.
We labda wale wa kipindi hiko sasa hivi labda wewe level zako ni za juu sana, ndio maana unaona hivyo. Ila mmekutana wote.
Eh.
Niamini ninachokwambia amne. It's easy to, yani ni rahisi sana kurudisha.
Okay.
Ni rahisi sana kurudisha. Kwa hiyo mimi siwezi ruhusu mpenzi wangu kwanza awe na mawasiliano na ex wake.
Mm.
Hell no. Labda kama ile mmeenda kwenye event labda ya shule.
Mm.
So unajua labda kama ndo mliko kutana huko chuo sijui wapi, mmeenda kwenye event huko ya kwenu, mnajua mtakutana huko, mtajua wenyewe. Au kwenye harusi, sababu si ndo huko watu wanakutana.
Mm.
Ile eti uko tu in your free time, you guys talk, you guys text, no way. Haifanyi kazi.
Umeiongea vizuri na nimependa hiyo ambayo uliosema. Lakini kwa wale ambao sasa hivi wao ni marafiki na ma-ex zao. Kwa sababu hapa tunavyoongea sasa hivi kuna watu ni marafiki na ma-exes wao, si ndio?
Anasikiliza.
Na anasikiliza. Unadhani ni mipaka gani ambayo wanatakiwa kuwa nayo ili kuhakikisha kwamba hawavuki huo mstari waliouweka katikati yao?
Mipaka ni mingi, si ndio?
Mm. Yeah.
Mipaka iko mingi. Kama hivyo we angalia heshima, anaheshimu mahusiano yako wewe na mpenzi wako, si ndio?
Mhm. Yeah.
Hisia za kimapenzi baina yako wewe na yeye bado zipo, au kwake yeye kuja kwako bado zipo?
Mhm.
Na unaweza kuona mtu ukiongea naye tu hata kwa kumwangalia machoni, you still see like still there, you get.
Mhm. Mhm.
Na jinsi ambavyo mawasiliano yenu yalivyo, ni mawasiliano ya kawaida au ni mawasiliano fulani hivi ukiangalia lazima upate doubt.
Mm. Mm.
You feel me? Mawasiliano yenu sio yale ya kujificha, ni mawasiliano ya wazi kwamba hata mpenzi wako anajua.
Yeah. Okay.
You hear me?
I hear you.
Yeah. Kwa ni vingi. Huyo mwenza wako mpya uliye naye, huyo mpenzi wako uliye naye, ameridhika na urafiki wenu wewe na ex wako? Kama hajaridhika,
Sasa kama yeye haridhiki, mimi namsaidiaje jamani?
sasa ndio nakwambia hilo ni lingine. Kama hajaridhika,
Mimi namuonyesha vitu vyote kwamba hatuna baya baby, tulia hapo, sisi ubaya hatuna.
wewe kwa nini hivi? Unajua maana ya new life wewe? Let go of the past.
Okay.
Stick with the present, my guy.
Si ndio?
Yeah.
Ili mambo yaweze kwenda yanavyotakiwa.
Of course, you keep holding with the past. Yani ukishikilia mambo ya nyuma mazee, itazidi kukurudisha nyuma huko huko. Na ndo kama hivyo utajikuta unaachwa na mpenzi wako ili ubaki na wewe ex wako.
Yeah.
Alafu unabaki naye anakuja kukukumbusha kwa nini mliachana. Yeah.
Tafadhali unayetusikiliza sasa hivi usitupigie simu, tunaomba tu tutumie ujumbe kwa sababu hatutaweza kupokea simu yako. Lakini huyu anasema anaitwa Happy. Anasema anaitwa Happy Kefa. Na mjibu Dr. Nelly kuhusu kuhudumiwa. Jamani, kuhudumiwa lazima, na ndio maana nikakubali kuwa mchumba wako. It means utahusika kwa mahitaji yangu ukiwa kama boyfriend. Hutaki? Acha. Guys, msitupigie simu tafadhali. Popo umejibiwa huku.
Anasemaje?
Ukiwa mpenzi lazima uhudumie. Utaki, unaacha.
Mi nimesema A sio lazima, B ni lazima, C, A na B.
Aha. C zote ni sawa.
Yeah.
Anasema habari dada Amne, inaitwa Jackie kutokea Kigamboni. Ex hawezi kuwa rafiki tena, wanaume ndo hawawezi kukaza kabisa. Mimi sitaki ujinga huo.
Yeah. Hamna usela na ex.
Mbona mnakuwa mnawaonea sana? Anasema sio vizuri kujenga mazoea na ex, ila mimi siwezi kuua mazoea na ex wangu hata kama ikawaje.
Wewe mbona unatetea ex? Eh.
Nisome kama Alu Voice TZ. Anasema jamani, naomba ushauri. Nipo kwa mama mmoja hapa da, nafanya kazi. Guy, jana tuliongea hii. Anasema Winnie, kwa kweli anasema mimi sitaweza kuvumilia jamani, hakuna urafiki na ex, itakuwa ni kumkaribisha shetani. Wengine hawana adabu, anaweza wakakamatana
Yeah. Afu akafanya siri.
na mambo yakaendelea.
We.
Anasema jamani, hakuna kitu sikipendi kama stories za ex, yani nachukia sana, lakini baba watoto wangu anapenda. Niite Levina huyo. Anasema dada Amne, hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume, huo ni uongo. Niite Lightness kutokea Zanzibar. Lightness. Kwa hiyo hakuna urafiki huo. Anasema mimi nina mpenzi, anasema anahitaji anioe, ila namuona sasa upendo wake haupo kama zamani. Mnanishauri vipi? Naitwa Dazu na kaa Zanzibar.
Upendo umebadilika. Yes, ndo mabadiliko tuliongea jana hiyo.
Ndio.
Sasa hapo inakuwaje? Usikate tamaa bwana, bado mapema. Hey, it's time for change.
We.
Give it time.
Mambo yatabadilika.
Ipe matumaini. Ongeeni. You guys talk.
Mpaka lini?
You need to talk ili muweze kuelewana. Sasa msipoongea hamtaelewana. You guys talk. Alafu mwenyewe utaanza kuona kama kutakuwa na mabadiliko. Yeah.
Sawa. Anasema mimi Halima kutokea Tegeta, mimi nikiona mpenzi wangu bado wana mawasiliano na ex wake, mimi siwezi kuchekelea huo ujinga. Ana hisia gani na yeye mpaka wawasiliane? Ninavyoamini mimi hakutokuwa na mipaka yoyote pale, anaweza akamtumia SMS hata usiku. Wewe utajisikiaje?
Eti meseji za usiku. Mimi nitawasha moto.
Anasema mambo vipi mjengoni, naitwa Milan Shao, niko na kipenzi changu Mama Ilan. Siku yetu imekuwa poa sana.
Anasema mie ex wangu bado anaijali familia yangu mpaka leo, lakini sina habari naye, nipo bize na mume wangu. Naitwa Farhia.
Achoki.
Naitwa Bella kutokea Kunduchi, naomba kuuliza jamani, hivi anayekupenda anaweza haiwezekani kipenzi.
Umemaliza?
Haiwezekani.
Juu kwa juu.
Haiwezekani.
Impossible.
Haiwezekani.
Kufanya nini?
Nimerudia mara tatu.
Okay.
Anasema naitwa Kendi, kuhudumiwa ni lazima, haiwezekani ukajisifu nina bonge la dem alafu najihudumia na anataka asikilizwe, kwani yeye amekuwa kuku? Ningekuwa mchafu nimevaa maronyaronya asingenitongoza.
Wacha. Napenda huduma eh?
Watu mwahudumia watoto wa watu, mnapenda kuambia njoo umependeza, mmewanunulia hizo nguo.
Napenda sana ile perfume yako.
Napenda unavonukia, unanukia so sweet wewe.
Nywele zako nzuri.
Umependeza leo, umesuka umependeza.
Umependeza sana.
Yani unajua unavaa expensive things sana wewe.
Na, sasa tufanyeje?
Sio hata niwasaidiaje
Kwani wewe kujinunulia ni kuna ubaya?
jamani, sio kila siku. Uoni aibu?
Sasa kwani wewe jinunulie, mimi nione shupavu. Mwanamke mpambanaji.
Wanawake wapambanaji wakikutana, yani wanaume kwanza wana tabia moja, wakikutana na mwanamke ambaye anapambana wala hawajali ile upambanaji wake. Jamani, utapambana mpaka dunia itakuelemea. Vijana hawajiongezi, hawajigusi, hawajishughulishi.
Bila kuwaambia.
Tena mtu akipata mwanamke mpambanaji ndo naye kabisa mambo yake analegalega kila siku.
Anaweza mpaka siku aone amedondoka ndo ataongea.
Yani
Yeah. Okay.
Mambo ni mengi sana. Anasema dada ni aje pamoja sana, unanipata vilivyo. Yanaitwa Isa John Mgengo, niko pande za Tanga Amani. Ehe, mambo yanakuwa kama hivyo. Anasema naitwa Chris, nampenda sana Agnes, but haonyeshi kunipenda, ila ni mtiifu kwa kila nitakalo. Nifanyaje mimi? Anasema ex kuwa rafiki yako ni uchawi. Nakumbuka mpenzi wangu alijifanya ana mazoea sana na ex wake kiasi kwamba nilikuwa nikiwa na mpenzi akipita anafanya vituko mpaka roho inauma, alafu mwamba anacheka. Mwisho wa picha alienda kwa birthday ya huyo dada, walikula keki mdomo kwa mdomo na wakacheza mziki kwa kushikana viuno. Sitosahau mpaka kufa kwangu, cause nililetewa mpaka video. Muda huo nina mtoto wa miezi 4, mwanaume namuuliza, anasema alienda bila kujijua. Nilimsamehe ila kwa sasa tumeachana. By Fina wa Pwani.
Yaani huo
Hao walivuka mipaka na keki kwa mdomo kwa mdomo.
mfano ni mzuri ame. Yaani huyo mkaka anaweza akawa alikuwa haoni ila alikuwa anavutwa.
Alikuwa haoni nini?
Anaweza akawa alikuwa haoni, alikuwa anavutwa, anajifanya haoni ila anaenda.
Haoni nini?
Yes, kasema ajui amefikaje
Yaani alikuwa haoni nini? Jamani, hivi watu kwa nini wanakuwa hivi lakini?
mpaka umefika, imefika muda wa keki
Eti popa mpaka unafika unamlisha kwa mdomo na unacheza unamshika na kiuno na unasema bado ulikuwa hujui, huoni, uelewi umefikaje.
na wewe umeenda. Hivyo ni vile vitabia ambavyo umevibakisha tokea zamani ndio vimefufuka sasa vinapiga kazi.
Jamani, tusifike huku.
Ndio maana hutakiwi kuwa hapo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.